Tanzania AIC, Mheshimiwa Mhandisi Evarist Ndikilo, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Baba Musa Magwesela, Askofu Mkuu Msaidizi AIC Tanzania, maaskofu mliopo hapa mbalimbali, viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali, wachungaji, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Nianze kutumia fursa hii kipekee kukushukuru wewe binafsi Baba Askofu Mkuu Silas Kezakubi na uongozi mzima wa kanisa la African Inland Church Tanzania kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika ibada hii muhimu ya kuwekwa wakfu Askofu wa Dayosisi ya Mwanza Mchungaji John Budango Nditi. Nimepokea mwaliko huu kwa moyo mweupe na mikono miwili. Asanteni sana. Baba Askofu Mkuu, ndugu waumini, napenda pia kutumia nafasi hii kupongeza kanisa la African Inland kwa jitihada zake katika kupanua wigo wa shughuli zake mbalimbali. Ni jambo la kutia moyo kwamba hadi sasa kanisa hili limefikisha idadi ya waumini wanaokadiriwa kufika milioni 1 na jumla ya makanisa 2069 kote nchini. Bali na hilo, kanisa hili limekuwa chachu ya Injili kwa mataifa mengine kwa kupanua huduma zake za nje ya mipaka ya Tanzania. Kitendo cha kuanzisha AIC Kongo na jitihada za kuanzisha uinjilisti nchini Msumbiji sanjari na kupeleka huduma zake nchini Burundi ni ushuhuda wa kujivunia wa kazi njema inayofanywa na kanisa hili. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu azidi kukubarikini. Nimepata fursa vile vile kusalimiana na askofu kutoka Kongo. Kwa hivyo haya sio maneno tu, lakini na ushuhuda kamili. Baba Askofu Mkuu, ndugu waumini, nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwashukuru viongozi wa dini wa madhehebu yote nchini kwa sala na dua zenu njema ambazo zimesaidia kwa kiasi kikubwa kuleta baraka na kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu. Na hapa niseme kuwa nimeguswa sana na kwaya iliyoimbwa hapa asubuhi ya leo ikihubiri amani. Na wasihi watu wa Mungu, msichoke kuomba kwa ajili ya taifa letu, na Mungu atazidi kufungua milango zaidi Ya baraka. Baba Askofu Mkuu, ndugu waumini, nimefarijika sana kuona mkusanyiko huu mkubwa siku ya leo. Tunapokutana na kukaa pamoja kama ndugu, ni vyema pia kukumbushana baadhi ya mambo muhimu yanayoweza kusaidia kudumisha umoja na mshikamano wa taifa letu. Moja ya mambo muhimu ninalopenda kukukumbusheni na kusisitiza sana siku ya leo ni amani ya taifa letu. Baba Askofu, vitabu vyote vitakatifu duniani vinafundisha na kusisitiza amani kwa wanadamu. Tunasoma kwenye Biblia kwa Yesu Kristo alipofufuka na kukutana na wanafunzi wake kwa mara ya kwanza, maneno yake ya kwanza kwao aliwaambia, amani iwe kwenu. Hakusema fedha ziwe kwenu, hakusema dhahabu iwe kwenu, hakusema mali ziwe kwenu, hakusema mashamba, majumba wala utajiri, bila alisema amani iwe kwenu. Baba Askofu, baraka ya kwanza ya Yesu Kristo kwa wanafunzi wake aliwatakia amani. Kauli hii ni kielelezo na ushuhuda mkubwa kuhusu amani kwa wanadamu na taifa letu la Tanzania. Baba Askofu Mkuu, wapendwa waumini, watu wote wanahitaji amani. Ili taifa letu lisonge mbele, tunapaswa kudumisha amani yetu. Amani ni sharti la kwanza katika kuleta maendeleo ya binadamu. Ili taifa letu lisonge mbele, watu wetu wanahitaji amani, tena ya kweli, kimwili na kiroho. Sisi katika serikali tunalo jukumu kubwa kuhakikisha tunasimamia, kulinda na kudumisha amani ya taifa letu kwa gharama yoyote ile, na kamwe hatutaruhusu amani ya taifa letu ichezewe. Amani ya nchi yetu ni lulu inayoliliwa na watu wa mataifa mengine. Wanataka waishi kama sisi, lakini wamekosa baraka hiyo. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo na kuitunza kwa nguvu zote. Zipo dalili mbaya za baadhi ya wenzetu ndani ya jamii kuanza kuichoka amani tulionayo. Tunaona vitendo vyao, hata kusikia kauli zao. Na washauri wa Tanzania, hususan watu wa Mungu, tusiwape nafasi yoyote ile kuvuruga amani yetu. Tuwakatae na tuwakemee kwa nguvu zote. Tanzania iendelee kuwa kisiwa cha amani na utulivu katika dunia hii, chini ya misingi ya upendo, umoja na mshikamano ulioasisiwa na viongozi wetu wapendwa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abeid Amani Karume.
Baba Askofu Mkuu, wapendwa waumini, kuishi ndani ya jamii isiyo na amani ni sawa na kuishi ndani ya moto wa Jehanamu. Zipo nchi ambazo leo hii watu wao hawana nafasi ya kukusanyika na kuabudu kama tulivyo hapa kutokana na kutokuwepo amani. Zipo nchi ambazo watoto hawana nafasi kwenda shule, wanaume wamekimbia familia zao na kujificha, akina mama hawawezi kutoka hata nje ya nyumba zao kuteka maji na kufanya shughuli nyingine muhimu. Nyuso za watu katika nchi hizo zimejaa michirizi ya machozi. Watu wanauana ovyo. Ukichunguza chanzo cha yote hayo ni chokochoko zilizoanzishwa na kundi dogo la watu waliochoka amani kwa maslahi yao binafsi. Baba Askofu, napenda kuhakikishia kwa serikali yenu inathamini amani na Watanzania wanapenda amani. Kamwe hatutaruhusu ajitokeze mtu yeyote na kwa sababu zozote achezee na kuvuruga amani yetu hapa nchini. Tutaendelea kutumia nguvu zote kuhakikisha Watanzania wanaendelea kwa wamoja, wanapendana, wanashikamana na kuishi kwa amani. Mwenyezi Mungu azidi kutupa ujasiri katika hili na katu hatutalegeza kamba. Tutahakikisha Tanzania endelee kwa nchi ya amani na utulivu. Hata maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Baba Askofu Mkuu, mabibi na mabwana, nitumie nafasi hii pia kuwakumbusheni waumini wa dini zote nchini, tuendelee kupendana na kuvumiliana kiimani. Tukumbuke kwamba tofauti zetu za kiimani au kuabudu haziondoe haki yetu ya kuwa watoto wa baba mmoja na kwamba nyumba yetu ni moja, yani Tanzania. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kuheshimu dini ya mwenzake. Pendaneni kwa dini zote zote zinatufundisha kuwapenda hata maadui wanaotuudhi. Maandiko matakatifu katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro mlango wa 4 mstari wa 8 hadi wa 10 anasema hivi, na nanukuu: zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama. Itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Aidha, kitabu cha Mithali mlango wa 10 mstari wa 12 kimeendelea hivi, na nukuu: kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana hustiri makosa yote. Baba Askofu Mkuu, wapendwa waumini, upendo ni sharti lingine muhimu sana katika maisha ya kila siku ndani ya jamii. Ni vigumu sana nchi yetu kuendelea kuwa na amani kama watu wetu hawapendani.
Ni vigumu watu wetu kuendelea kuishi pamoja kama hawavumiliani. Ni vigumu nchi yetu kuendelea kuwa ya amani na utulivu kama watu hawaheshimiani. Bila upendo na kuvumiliana, taifa letu litagawanyika. Baba Askofu Mkuu, ndugu waumini, jukumu mlilotupa la kuongoza Watanzania haliwezi kuwa na tija kama wananchi tunaowaongoza hawatamjua Mungu na kufuata mafundisho yake. Watu wetu wakimjua Mungu hawatatoa wala kupokea rushwa, hawatauza wala kutumia dawa za kulevya, hawatajichukulia sheria mikononi, hawataiba wala kudhulumu, hawatajipikizia mali, hawatatega kazini, watakaa mbali na uasherati na maovu mengine yote. Taifa la wacha Mungu lina nafasi kubwa ya kusonga mbele. Lakini Baba Askofu Mkuu, ni kazi ngumu sana kuongoza taifa la watu waliotekwa na Ibilisi. Natoa changamoto kwa viongozi wa dini zote nchini kuwajengea waumini wenu misingi ya maadili mema. Waumini wenu wakifuata mafundisho ya Mungu, taifa litakuwa na raia wema, wachapakazi. Maovu ndani ya jamii yatapungua sana kama sikumalizika kabisa. Baba Askofu Mkuu, wapendwa waumini, nitumie nafasi hii kumpongeza Baba Askofu John Bunango Mditi kwa namna ya pekee Mungu alivyokuinua, hatimaye leo umesimikwa rasmi kwa askofu wa Dayosisi ya Mwanza. Naamini kuchaguliwa kwako hakukuja kwa bahati, bali Bwana amekuchagua na ana haja nawe. Baba Askofu Mditi, tukio hili kwako leo ni ushuhuda wa ile sauti iliyoandikwa katika kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 6 mstari wa 8 ikisema kwamba, na nukuu, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakwenda kwa ajili yenu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Baba Askofu Mditi, kumbuka kwamba kuchaguliwa kwako kuongoza dayosisi hii ya Mwanza si kwa bahati, bali ni kielelezo kwamba umekuwa mtumishi mnyenyekevu na mwadilifu katika shamba la Bwana. Hivyo ni wajibu wako kutunza uwakili huo mbele ya Mungu, kanisa na waumini utakaowaongoza. Mwenyezi Mungu akutangulie siku zote za utume wako. Ni imani yangu na Watanzania wote kwa ujumla kwamba umekidhi vigezo na sifa zote za kuwa askofu kama zilivyoainishwa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 1 hadi wa 7. Mkazisome kwa wakati wenu ndani ya Biblia. Wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niwaombe viongozi wote wa kanisa hili, kuanzia wewe Askofu Mkuu Baba Kezakubi, kuzidisha mshikamano miongoni mwenu na kumsaidia askofu wetu mpya John Mditi kufanya kazi hii takatifu kwa ufanisi. Binafsi namuomba Mwenyezi Mungu azidi kumwangazia nuru za uso wake na kumfadhili, amtangulie na kumfanya mchungaji mwema katika kuchunga kondoo hawa wa Mungu na kuwarudisha zizini wale waliopotea.
Baba Askofu Mkuu, wapendwa waumini, naamini shughuli ya leo ina ratiba ndefu. Nisingependa kuendelea kuhutubia kwa muda mrefu. Kwa mara nyingine tena nikushukuru Baba Askofu Mkuu na uongozi mzima kunialika katika shughuli hii ya leo. Niwatakie kila la heri na endeleeni kuliombea taifa. Pandeni mbegu njema itakayozaa matunda mema, ili Bwana atakaporudi akute maghala yake yamefurika. Mungu azidi kuwabariki na kuwatunza. Asanteni sana.